Qur'ani imekuja kueleza chuma kiliteremshwa kutoka angani katika sura ya 57, Suratul Hadidi aya 25, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na tulikiteremsha chuma kutoka angani. Hicho chuma kina nguvu ndani yake na kina manufaa kwa watu. Watu wa astronomy ndio wamekuja kujua sasa hivi ya kwamba chuma kiliteremshwa kutoka angani, hakikuumbwa ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia, kwa sababu chuma ili kitengenezwe inahitajika temperature yake of 100 million degrees, joto lake linatakiwa liwe na ukubwa huo. Jua letu halina joto la kufikia kipimo hiki. Jua letu lakadiriwa pale katikati temperature yake of 20 million degrees. Kwa hiyo unakuta chuma linalipita joto la jua letu kwa mara 5. Kwa hiyo jambo hili haliwezi likafanyika ndani ya dunia. Watu wa astronomy ndio wamekuja kujua ya kwamba lilifanyika katika space ya 39 angani huko, katika kitu kinachoitwa supernova. Ukiingia katika YouTube ukiandika supernova utakuja kuyaona hayo yote. Alafu ndio katokea huo mlipuko uliokuwa mkubwa, yakapatikana kitu kama majimaji, alafu ndio kukateremshwa wa anzalna alhadida. Na pale Qur'ani imekuja na wau pale, wa anzalna alhadida, ile wau inafahamisha ya kwamba sio chuma tu peke yake kilichoteremshwa kutoka angani, zipo elementi nyingine nazo zimeteremshwa kutoka angani, lakini mpaka sasa hivi wamejua moja tu, wanajua moja tu ni chuma tu. Lakini hapa Qur'ani inasema hapana, sio chuma peke yake, zipo na elementi zingine. Watakuja watu wa makarne ya mbele ndio watakuja kugundua, kama tulivyokuja sisi tukajua sasa hivi ya kwamba chuma kiliteremshwa kutoka angani.